Yahya Hassan kutoka Mombasa anauliza ni uongo wa kiasi gani ambao mtu anaweza kutumia katika kujenga mapenzi yeye na mke au mwanafamilia mwenzake. Tunajua kusema kwamba ni uongo ambao hautokufanya wewe kuonekana muongo, na uongo ambao hautofanya kwamba wewe uwe umedanganya moja kwa moja. Ni uongo ambao unakubalika, ni ule uongo ambao ni uongo wa kujenga, wa kuimarisha mapenzi. Uongo ambao kwa mfano unasema kwamba mke wangu nakupenda sana, pengine kile kiwango utakachomtajia cha mapenzi pengine hakifiki kulingana na kiwango chako na kiwango unavyompenda, lakini kumuonesha kwamba unampenda kwa kiwango hicho. Uongo wa namna kama hii ambao unazidi kujenga mapenzi, basi huo unaruhusiwa kwenye eneo hili, unaruhusiwa katika eneo hili. Au ukafanya useme kwa mfano unasema kwamba jambo ambalo kwamba pengine lilikuwa kwamba huna uwezo nalo, ukamwambia kwamba insha Allahu nikipata uwezo basi nitalifanikisha hilo na pengine nitalifanikisha na lingine, lakini isijenge ifike mahala ambapo kwamba tahadhari kukuonesha kwamba wewe utoe sura ya kwamba wewe ni mtu ambaye ni muongo, kwa sababu ukifanya hivi na hili inafanyika pale ambapo kunahitajika, kwa mfano labda kuna maeneo kwamba mapenzi labda yameshuka, mapenzi labda yameingia dosari fulani, kunaweza kutumia njia hiyo ya kutengeneza mapenzi kati yako wewe na mke wako, au kati ya mume na mke wake. Lakini isiwe sasa ndio tabia yako wewe ya kuzungumza uongo kwa mnasaba huo. La, uongo unaokubalika ni wa kiwango kidogo pale ambapo kunahitajika kuzungumza uongo ili jambo kama hilo la watu kuimarisha ndoa lisije likaingia dosari.